Awabariki, asanteni sana, asante sana.
Sasa tunafikia kikomo na nina furaha tele kumuita kinara wa Kenya Kwanza na leader wa Ford Kenya, Mheshimiwa Papa wa Roma, Senator Moses Masika Wetangula.
Ewawe anaitwa Sami Mang'ara mwenyewe. Wapi nduru, wapi nduru?
Sawa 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 sawa. Ndugu yetu wa Busia, mjambo. Mulembe. Emuli Akoleae. Your Excellency Deputy President, my brother Musalia, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa watarajiwa na waheshimiwa wananchi. Leo tuko hapa kwa mkutano kama zile zingine tumefanya kwingine, lakini nimefurahi sana kuona vile ndugu zetu wa Busia munajua, munaelewa shida tulio nazo na hata mna jawabu. Nchi yetu ina changamoto kubwa, na sisi kama kaunti za mpaka kati ya Kenya na Uganda, Busia, Bungoma na Trans Nzoia, tukipanda mpaka kule Turkana. Hii ni kaunti ambayo tutaongeza yote mumesema hapa, mbali na kuinua ukulima wa pamba, ukulima wa muhogo, ukulima wa tobacco, uvuvi hapa Lake Victoria na mambo ingine. Tutahakikisha ya kwanza barabara kutoka Mombasa mpaka Malaba mpaka Busia iko dual carriage, ili irahisishe kupitisha shehena za mizigo na kuleta mapato kwa wale ambao wanahusika. Jambo la pili lenye tutashughulika nalo kuhakikisha ya kwamba huu mpaka wetu unakuwa one stop border point, ambayo watu hawezi kurundika matrela kutoka Busia mpaka kule Yala, kutoka Malaba mpaka Eldoret, ili wapite haraka, biashara ifanyike. Katika protocol ya East Africa, Your Excellency, tuko na protocol ya free movement of goods and services and people. Na yale tumeambiwa hapa is like the protocol is not being followed. And it's not being followed because of this uncaring government of Uhuru Kenyatta. Akichanuka vizuri, aangalie vile protocol zinafuatwa, we will not be having these problems. Sisi kama Kenya Kwanza na serikali ya awamu ya tano, ile tunawaomba tu ndugu zetu wa Busia na Western kwa jumla ni kwamba vile mmeambiwa Wakenya kila mahali wameamua, sisi lazima pia tuamue ya kwamba tuko katika hii mrengo wa Kenya Kwanza na tutapigia William Ruto kura. Musalia yuko hapo, Weta yuko hapo, Emase yuko hapo, nyinyi nyote mko hapo ndani, ili tuweze kubadilisha nchi yetu. Nikimalizia ni kuwaomba ndugu zetu wa Busia, tusije tu tukilia ati hii ni bedroom ya mtu fulani. This is your bedroom, watu wa Busia. Na mtu ataingia kwa bedroom ukimkubalia. Fungeni mlango, lock the door and tell the intruder in our bedroom that he is no longer welcome. Kwa sababu tunajua for a long time. Na nikimalizia, sisi tulipiga kura kwa mzee rafiki yetu, wameshikana na rafiki yake ya handshake. Busia hakuna waziri hata moja, Bungoma hakuna waziri hata moja, Vihiga hakuna waziri hata moja, Trans Nzoia iko waziri moja anatangatanga kule, na hapa Vihiga hakuna waziri hata moja. Lakini jirani yetu hapa Siaya wako na mawaziri wangapi? Watatu. Bandu base emo niyo wasie kulolela.
Emoniyo wasiye kulolela. Sasa lazima mjue where your interests lie. Katika Busia, Bungoma, Kakamega, Vihiga, Trans Nzoia, katika serikali mzima mko na PS mmoja peke yake. Peke yake. Mama anatoka hapa Kakamega. Tena kwa wizara yenye ina maana ndogo. I still come back. Emoniyo wasio sekhulolela khaba. So Your Excellency, hii mkataba tumekuwa nayo hapa na wananchi. For the first time in the history of Kenya, mwananchi wa kawaida, and I want to salute all the good ladies who spoke here, the youths, the men. Hiyo mambo yote tutazingatia. La mwisho, mambo ya sukari. Ule chairman wa sukari alisema kuna bill imekwama. Hiyo bill actually tumepitisha. Ilitoka National Assembly, ikakuja Senate, tuliipitisha 2 months ago, inangojewa kupelekwa kwa rais kuweka kidole. And it has quite good revolutionary innovations in the sugar industry yenye itasaidia mkulima wa miwa. Mengine tutaongea kwa rally Busia kesho, lakini nataka kuwaomba, it is not over until it is over. You must vote on 9th of August 2022 kwa rais wetu William Samoei Ruto, ili tupunguzie Rais Uhuru Kenyatta mzigo wa kukasirika kila siku, aende nyumbani apumzike, ili tumuonyeshe how to run the country. Sasa wacha nimwalike ndugu yetu Musalia Mudavadi, naye pia akuja.